Karibuni tena katika mfululizo wa vile vipindi vya Nane Nane na PPR, ambako kampuni yako ya matangazo ya PPR itakuletea mfululizo wa vipindi vya Nane Nane na PPR kwa takriban siku 10 mfululizo kutoka katika viwanja vinne hapa nchini, tukianzia na hapa Morogoro, uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambako Nane Nane inazinduliwa leo na mgeni rasmi ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa. Pia tutakuwa na Nane Nane pale Nzuguni Dodoma kwa Nane Nane kanda ya kati. Tutawapeleka Nane Nane kanda ya kaskazini, uwanja wa Temi Hill kule Arusha, na mwisho kabisa tutaendesha vipindi vya Nane Nane na PPR kutoka katika uwanja wa Ngongo kule mjini Lindi, ikiwa hapo Ngongo ndio makao makuu. Sasa kwa leo siku ya kwanza tuko hapa uwanja wa Taso Nane Nane Morogoro, tukingoja mgeni wetu rasmi Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa aje kwa ajili ya uzinduzi. Lakini mambo makubwa kabisa kwenye Nane Nane Morogoro, na moja ya mabanda muhimu kabisa ni banda la Tume ya Taifa ya Uchaguzi ambao wao wamejikita kwenye Nane Nane kanda ya kaskazini hapa Morogoro. Kwa hiyo tutakwenda kuwatembeza katika banda la Tume ya Taifa ya Uchaguzi kuweza kuona Tume ya Taifa ya Uchaguzi imetuletea nini kwenye Nane Nane hii. Naitwa Pascal Mayalla, karibuni. Tunaendelea na kipindi hiki cha Nane Nane na PPR na bado tuko kwenye kanda ya mashariki hapa Morogoro. Tume ya Taifa ya Uchaguzi ni moja ya taasisi ambazo zimeshiriki kwenye maonyesho ya Nane Nane, na kuna ofisa wa tume atanitambulisha jina lake.
Mimi naitwa Giveness Yaswile, ndo msimamizi wa banda hili la maonyesho hapa Nane Nane Morogoro.
Bibi Giveness Yaswile, haya ni maonyesho ya wakulima Nane Nane. Nyinyi Tume ya Uchaguzi, nyinyi mmegeuka wakulima sasa, mnakuja kwenye maonyesho ya wakulima Nane Nane.
Asante sana Pasco. Ni kweli sisi sio wakulima, lakini wadau wetu ni wakulima, tena ndio wengi zaidi kuliko wengine. Kweli tulishiriki Sabasaba, ilikuwa ni wafanyabiashara, lakini kama unavyojua tume, mtu yoyote aliyetimiza umri wa miaka 18 ni mdau wetu, awe mkulima awe mfanyakazi. Kwa hiyo kweli wamekuja kuonyesha maonyesho ya Nane Nane, ni mambo ya wakulima na wafugaji, lakini pia ni wapiga kura. Tuko hapa kwa sababu demokrasia imekwenda vizuri. Kwa hiyo tunadhani kwetu sisi ni nafasi mwafaka ya kukutana na wadau wetu. Tulikutana na wafanyabiashara Dar es Salaam, hapa tunakutana na wakulima.
Basi watazamaji, kabla sijaingiza ndani ya banda la Tume ya Taifa ya Uchaguzi, banda hili au ushiriki wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi umeipa heshima kubwa Morogoro na maonyesho haya, kwani hili ndio banda la kwanza, siku ya kwanza kutembelewa na mgeni rasmi Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa. Sasa niwapeleke kidogo kwenye ziara ya Waziri Mkuu kwenye banda la Tume ya Taifa ya Uchaguzi, alafu tutatembelea banda nitazungumza kidogo na mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi na kuwatembeza kwenye banda la Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Karibuni.
Kama kielelezo cha kufika kwako kwenye banda letu, ningependa nikukabidhi uwe nayo. Asante sana, asante sana. Ya vinginevyo shauri ya muda tu hautoshi. Kwa mfano BVR, wengi wamekuwa wakisikia tu juu ya BVR. Sasa wanapata nafasi wananchi kuja kuona BVR machine bila kusukumana.
Watazamaji, kama mlivyoshuhudia, Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akifanya ziara kwenye banda la Tume ya Uchaguzi, Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwenye maonyesho ya Nane Nane hapa Morogoro, na ndio banda la kwanza kutembelewa na Mheshimiwa Waziri Mkuu. Baada ya ziara hiyo nilimpata mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, Mheshimiwa Jaji Mstaafu Damian Lubuva. Labda mheshimiwa, kwa kuanzia tu, Mheshimiwa Waziri Mkuu amekaa kidogo mundani, nini sana alichokuwa anaulizia?
Ndugu mtangazaji, nilikuwa namuelezea kwa kifupi nini tunafanya kama Tume ya Uchaguzi katika maonyesho kama haya. Nimemwambia kwamba kutokana na ushiriki wetu kwa mara ya kwanza kwenye Sabasaba Dar es Salaam, tulijifunza kwamba hii inakuwa ni nafasi nzuri kwa wananchi kuweza Uliza maswali, kutaka ufafanuzi juu ya shughuli zinazofanywa na tume. Kwa mfano, nimeeleza kwamba ushiriki wetu katika shughuli kama hizi ni moja ya kuonyesha kwamba elimu endelevu kwa wananchi juu ya shughuli za uchaguzi ni fursa nzuri kama hii. Wakija wanajifunza nini tunachofanya na kadhalika na kadhalika. Nyingine nimemweleza Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba kwenye ushiriki wetu, kwenye banda letu, tunaonyesha baadhi ya mambo muhimu ambayo wananchi hawapati nafasi hiyo tusipokutana nao. Kwa mfano, nilikuwa namuonyesha kwa mfano ile fomu namba 24, namba 24 ni fomu ambayo wengi wanaiona au wanaisikia mahakamani. Ile ndio fomu ambayo ni muhtasari wa jumla ya kura zilivyopigwa sehemu mbalimbali. Baada ya kura kupigwa, mawakala wanatia saini kwamba mgombea wetu amepata hiyo na kadhalika. Kwa hiyo mbali ya kuisikia tu kwenye banda kama letu hivi, kipindi kama hiki, wanaiona live. Nyingine, wananchi wanapata nafasi ya kuona mashine, mfumo mpya tuliotumia wa kuandikisha wapiga kura kwa kutumia zile mashine za BVR. Humo wanazikuta, wanaziona jinsi zinavyofanya kazi na kadhalika. Tatu, wafanyakazi wetu, maofisa wetu wapo hapa, wanaweza kujibu maswali mbalimbali yanayoulizwa na wananchi. Kwa mfano, wapo wananchi wanasema, kwa nini inakuwaje nikipoteza kupiga nani kadi yangu ya kupiga kura inakuwa vipi? Wanaelezwa nini kinachotakiwa kifanywe na kadhalika. Wengine wanauliza ile wanaita diaspora, wengine wanauliza kwa nini wasiruhusiwe. Kwa hiyo ni baadhi ya maswali ambayo wanaweza kuuliza katika banda nyakati kama hizi, na mengi mengineyo. Wanaweza kuona kura, sanduku letu la kura la kuhusiana na rais, mbunge na diwani na kadhalika. Ndio baadhi ya mambo ambayo nilikuwa namuonyesha Waziri Mkuu hapo.
Mheshimiwa Jaji Lubuva, hii ni mara ya kwanza kwa Tume ya Uchaguzi kuja kuwa karibu namna hii na wananchi. Watu wameshazoea Tume ya Uchaguzi ni wakati wa uchaguzi tu, miaka mitano hadi mitano, au ukitokea uchaguzi mdogo. Nini kimepelekea mmekuwa marafiki namna hii na wananchi? Mnakuja sasa, mle tuliona kwenye Sabasaba, sasa mmekuja kwenye Nane Nane. Nini ambacho kimepelekea tume iwe karibu namna hii na wananchi?
Ndugu mtangazaji, hilo nadhani ni rahisi kulijibu. Tume ya Uchaguzi tangu ilipoanzishwa huko nyuma imekuwa rafiki na wapiga kura wakati wote, ila kushiriki lazima uwe na mahali fulani pa kuanzia. Ni kweli ndio tumeanza Sabasaba na kadhalika na kadhalika, lakini hakuna sababu maalum ya kusema kwamba tofauti na huku nyuma mbona umekuwa karibu zaidi na wapiga kura. Sisi Tume ya Uchaguzi tumekuwa karibu na wapiga kura wakati wote, ila kama mwalimu, wewe umekuwa mwalimu au hata huko uliko kuna vitu fulani fulani una mahali pa kuanzia. Kwa hiyo na nakiri kwamba tumeshiriki Sabasaba kwa mara ya kwanza Dar es Salaam, na Nane Nane ndio tunashiriki kwa mara ya kwanza Morogoro, kwa sababu tumeona kwamba kwa kufanya hivyo wananchi wanapata nafasi nzuri zaidi ya kujifunza mengi zaidi kutoka kwa Tume ya Uchaguzi. Lakini vinginevyo sisi tuko karibu na wapiga kura wakati wote.
Asante. Labda kwa kumalizia, watazamaji, hii ni habari njema sana kutoka kwa mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi Jaji Mstaafu Damian Lubuva. Tume ya Taifa ya Uchaguzi iko karibu sana na wananchi kwa wakati wote, lakini wakati huo Nane Nane mmeitwa sana mje kwenye viwanja hivi vya Nane Nane Morogoro muweze kuona mambo yote ambayo tume inayafanya. Sasa ndio nimeingia ndani ya banda lenyewe, mnaweza mkaona kuna vitu vingi vingi, hata sielewi ni nini ni nini, lakini kuna mimashine humu ndani, kuna masanduku ya kura, kuna vile vibox kama vya kupigia kura. Tutazungumza tena na mwenyeji wetu atuambie watu wakiingia kwenye banda la Tume ya Taifa ya Uchaguzi hapa Nane Nane Morogoro wategemee kuona nini haswa ndani ya banda hili.
Asante sana. Kwa kweli kama tulivyofanya kwenye maonyesho ya Sabasaba, tumeboresha zaidi hapa. Kama utaona tuna nafasi kubwa zaidi, tumeongeza machapisho baada ya kujifunza watu wanahitaji kuona nini na watu wanahitaji kufahamu nini. Kwa hiyo ukiingia katika banda hili utakutana na vitu vingi, na kama ambavyo utazunguka utapata maelezo ya kina, lakini vifaa vyote tunavyovitumia katika uchaguzi vipo, masanduku ya kura, BVR mashine, historia ya tume. Kwa mfano picha hiyo hapo unaona mkurugenzi wa kwanza mpaka tuliye naye sasa, pia viongozi wetu wa sasa waliopo.
Machapisho yapo ya kutosha, tunazo ripoti za uchaguzi kuanzia 2005, 2010 na ule uchaguzi uliopita, lakini vipeperushi kwa wale ambao hana muda, anazunguka, anataka akipata muda atulie asome, basi vipo vya kuelezea taratibu zote za uchaguzi, lakini mengi zaidi utayapata katika madawati husika. Lakini pia tunapokea maoni kwa njia tatu. Kwanza ni ana kwa ana, kwa mfano mtu anafika anauliza. Lakini pili, tuna kitabu kama hicho hapo kina sehemu ya maoni. Kuna mtu ana madukuduku yake, hataki mtu amuone anayasema, basi anaandika alafu anatumbukiza kwenye sanduku la maoni. Sabasaba tulipata mengi tu ambayo ni mazuri, nadhani na hapa pia. Kwa hiyo nawakaribisha sana watu, vile ambavyo hawawezi kuviona hapa wataviona. Kwa mfano mwenyekiti aliwahi kuzungumzia huko nyuma, form namba 24 ni maarufu mahakamani, maarufu ndio inaletaga ubishani mkubwa yanapotokea mashauri ya uchaguzi. Hapa leo zipo. Kwa hiyo mtu ataziona zinafanyaje kazi ili alinganishe yale aliyoyasikia na haya ambayo anayaona kwa urahisi mahali hapa. Kama ambavyo utaona baadhi ya wakurugenzi wa halmashauri wazoefu pia wanakuja kwenye banda letu, tunachangia nao ama tunashare nao uzoefu, wapi wanakutana nayo, kwa sababu nao ni wadau na wao ndio watendaji wakuu. Kwa hiyo tunapopata nafasi kama hizi na vitu vyote tunavyo, tunajadili kwa pamoja wapi tuongeze, wapi tupunguze, wapi turekebishe. Kwa hiyo karibu sana.
Kwenye banda hili la Tume ya Taifa ya Uchaguzi pia kuna baadhi ya makamishna wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Kuna mmoja wapo atanitambulisha jina lake.
Mimi naitwa Mary Longway, ni kamishna wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi.
Mheshimiwa Mary Longway, labda uwepo hapo kwenye banda hili la Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwenye maonyesho ya Nane Nane, una nini haswa ambacho utakuwa unakifanya ndani ya banda?
Mimi pamoja na kufurahia uwepo wa taarifa nyingi ambazo watu kwa kawaida hawazipati, hawazioni, hawazijui, hawazielewi, ambao pengine kwa aina fulani hata pamoja na mimi mwenyewe nafurahi kwamba nimepata nafasi ya kufungua macho na masikio kuhusu tume ambako nafanya kazi mimi mwenyewe. Yeah.
Labda una lipi la kueleza sasa wale ambao wanatarajiwa kuwa watembeleaji wa banda hili kuhusiana na uwepo wa Tume ya Uchaguzi kwenye maonyesho haya, wewe kama kamishna?
Kwa kweli kama kamishna na kwa shughuli ambazo tunafanya kila siku kwa ajili ya wananchi, mwananchi yoyote atakayepata nafasi, atakayejiona anatamani kujua kitu fulani kuhusu Tume ya Uchaguzi, ni vema akaja, kwa sababu anaweza kuuliza swali lolote lile na hakuna mtu atakayemguna kwa nini anauliza swali lile, na atapata jibu. Ninavyofikiria mimi na jinsi ambavyo maafisa wetu wamejipanga. Yeah.
Watazamaji, miongoni mwa sifa za Tume ya Uchaguzi ambao mwenyekiti ameitaja ni ile ya uadilifu, na tume ina hawa makamishna. Kwa mfano Mama Longway, mi tangu mdogo namsikia hilo jina nalisikia, Stella Longway, ni watu ambao wana rekodi safi ya uadilifu na utumishi uliotukuka. Kwa hiyo ina maana kwamba kwa namna ya watu kama hawa automatically unakuta Tume ya Uchaguzi inatenda haki bin haki. Kwa hiyo yale matokeo jamani yanayotoka, licha ya kutolewa chari, lakini bado Tume ya Uchaguzi inafanya kazi nzuri. Asante sana Mama Longway.
Asante na kushukuru.
Na kamishna mwingine wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi atanitambulisha jina lake.
Naitwa Asina Abdullahi Omari, ni kamishna Tume ya Taifa ya Uchaguzi.
Tueleze kidogo Asina, tumeshamsikia Mama Longway akiwa ni kamishna. Nyinyi makamishna kazi yenu nini haswa kwenye Tume ya Taifa ya Uchaguzi?
Sisi kazi yetu ni kama tume kwa pamoja tunafanya shughuli mbalimbali zilizoainishwa za tume kama ilivyo kwenye katiba na sheria. Kwa hiyo tukikaa tunaangalia, kwa mfano kama hapa, mojawapo ya shughuli ya tume ni kutoa elimu kwa elimu ya mpiga kura. Sasa kama hapa tumekuja tukiwa na watendaji, tukiwa tunatoa elimu, ni mojawapo ya shughuli ya tume.
Jamani samani, Asina pia namfahamu kidogo, ni mwalimu wa Faculty of Law Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Mimi niliwahi kuwa mwanafunzi pale. Wewe kama mwanasheria mwadilifu na una uzoefu, ukiutazama uchaguzi ulikwenda vizuri kabisa, kwa sababu kuna watu wanapata hisia kwamba kwa vile mwenyekiti wenu aliteuliwa na Chama cha Mapinduzi, basi uchaguzi utakuwa umeegemezwa kidogo kwenye ushindi wa Chama cha Mapinduzi. Wewe kama mwanasheria na uadilifu wa ndani ya tume, mambo yakoje hasa?
Kwanza mwenyekiti wangu ameteuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
kama ambavyo imeelezwa kwenye katiba. Lakini pili, uchaguzi umesimamiwa na tume ambayo ni huru kabisa, na uchaguzi kama ulivyoona na kama ambavyo wananchi wengi wameona, ulikuwa haki, ulikuwa ni huru, na matokeo ndio hivyo yalivyotokea, na tumetangaza kilichokuja.
Asante sana. Basi watazamaji wale mnaoangalia kipindi hiki cha Nane Nane na PPR kuhusiana na uchaguzi uliopita, yale mnaoyasikia sikia kwenye vyama vyenu yasikilizeni, lakini njooni kwenye banda la tume muone uchaguzi ulivyoendeshwa, very transparent. Mimi nakumbuka kule Sabasaba niliona hata maboksi ya kura, hakuna namna mtu anaweza kaiba kura, lakini ndio hivyo. Kwa hiyo watu mje muone mpate elimu kuhusiana na uchaguzi. Mmoja ya watu muhimu sana kwenye uchaguzi ni watu wanaoitwa wasimamizi wa uchaguzi, yani returning officers. Na hapa kwenye banda la Tume ya Taifa ya Uchaguzi Nane Nane Morogoro wamemleta mmoja wa returning officers ambaye atanitambulisha jina lake.
Naitwa Spora Jonathan Liana, ni mkurugenzi wa jiji la Dar es Salaam kwa sasa.
Mheshimiwa Spora Liana, wewe una uzoefu gani katika kusimamia uchaguzi? Kwa sababu ni jina maarufu sana katika wasimamizi wa uchaguzi.
Nina uzoefu, nimeanza kusimamia uchaguzi toka mwaka 2010 nikiwa Mkuranga, halmashauri ya wilaya Mkuranga, lakini pia nikasimamia uchaguzi mdogo jiji la Arusha, na uchaguzi huu uliopita wa mwaka jana nimesimamia manispaa ya Tabora, jimbo la Tabora mjini. Ndiyo.
Labda tueleze kidogo Spora Liana, wasimamizi majukumu yenu makubwa haswa ni nini?
Majukumu yetu makubwa ni kufanya maandalizi yote ya uchaguzi, ni pamoja tukishirikiana na Tume ya Uchaguzi, kwa sababu sisi tunafanya kazi kwa niaba ya Tume ya Uchaguzi, na wakati huo tunakuwa tumeapishwa kuwa na nafasi nyingine tena ya msimamizi wa uchaguzi kwa niaba ya Tume ya Uchaguzi. Kwa hiyo tunaanza maandalizi, ni pamoja na kutangaza na kupokea vifaa kutoka Tume ya Uchaguzi na kuvisambaza katika maeneo husika na kuwaandaa wasimamizi wengine mpaka ngazi ya kituo cha uchaguzi. Kwa hiyo mimi ninakuwa nasimamia pale makao makuu ya jimbo, lakini naandaa mpaka ngazi ya kituo kidogo, kile kituo kabisa cha uchaguzi ambako wananchi ndiko wanaenda kupigia kura.
Tukizungumzia kidogo uliposimamia ule uchaguzi mdogo wa Arusha
Kabla ya uchaguzi walikuwa wameshika chama cha ilikuwa ni Chadema, lakini baada ya kujiuzulu kwa sababu wale madiwani walikuja kujiunga na Chama cha Mapinduzi, lakini uchaguzi ulipokuja kurudiwa tena ni Chama cha Demokrasia ndio kilishika tena.
wakarudishwa bado. Ndio. Sasa jamani, hii ni taarifa nzuri sana ya huyu msimamizi Spora Liana. Kumekuwa na malalamiko, watu wakifikiri kwamba labda tume ya uchaguzi haitendi haki. Sasa mfano mzuri na mfano hai ni ule uchaguzi wa Arusha, ulikuwa umeshikwa na wagombea kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Walipojiuzuru ukafanya uchaguzi mdogo, wakachaguliwa tena watu wa Chadema. Ingekuwa kama kweli kuna namna ya kufanya maarifa yoyote, ina maana kwamba baada ya wale wa Chadema kujiuzuru automatically yale majimbo yangekwenda CCM. Ina maana kabisa kwamba Tume ya Taifa ya Uchaguzi inatenda haki. Labda wewe Mheshimiwa Liana, kwenye mambo mengine una yapi ya kuambia watu ambao hawana uzoefu na mambo ya uchaguzi, bado wanafikiria kwamba kuna mambo ya kupendelea ama kuna kuchelewesha matokeo? Una lipi la kuongea kama mzoefu wa usimamizi wa uchaguzi?
Hakuna upendeleo wowote, kwa sababu wakati wananchi wanaenda kupiga kura kunakuwa na mawakala wa vyama wanakuwa wako pale kwenye kituo ambako wananchi wanapiga kura, wanaangalia kila kitu, mwenendo wa upigaji kura, baadaye wanajumlisha zile kura, na baada ya kujumlisha katika kile kituo zinabandikwa ukutani. Alafu nakala moja ya yale wanasaini sasa yale matokeo. Baada ya kusaini, nakala moja inapelekwa makao makuu kwenda kwa ajili ya kwenda kujumlisha. Pale kunakuwa na wawakilishi wa vyama pia na wale wagombea wenyewe nao wanakuwepo pale, wanaruhusiwa kuwepo. Kwa hiyo wanaona kabisa jinsi ambavyo zile fomu zilizosainiwa kule zimekuja pale. Na pale bahati nzuri mwaka jana kulikuwa na huu utaratibu wa BVR, kwa hiyo na matokeo yalikuwa yanajumlishwa kielektroniki na walikuwa wanatumia kompyuta na wana project pale. Kulikuwa kuna kuskani zile fomu zilizosainiwa na mawakala. Zimesainiwa, kwa hiyo zinaonekana pale Wagombea wenyewe wanaziona, wawakilishi wao wanaziona. Kwa hiyo zinajumlishwa pale mchana iwe ni usiku mpaka kuna kucha, wako pale wanaona jinsi zinavyojumlishwa na jinsi zinavyotumwa kwenda sasa makao makuu ambako ni Tume ya Uchaguzi. Kwa hiyo kule nako ni utaratibu huo huo. Kwa hiyo kulikuwa hakuna nafasi ya wizi wa kura.
Okay.
Ndio.
Na wale mawakala wanapewa zile nakala zile fomu ambazo wamesaini.
Wanapewa.
Asante sana. Jamani, hii ni habari njema sana. Na ndio maana nasisitiza siku zote kwamba Watanzania lazima tuwe tunaambiana ukweli kwamba uchaguzi uliopita wale mawakala wote wa vyama vyote walipewa zile nakala za matokeo. Yale matokeo ndio yaliyopelekwa kwenye tume. Kama kuna mtu mgombea au chama kinadai kiliibiwa kura zake, kichukue zile scanned copy za wakala wake, kizilete kwenye media kutuonyesha kwamba jamani, kopi zetu sisi ni hizi, za tume ya uchaguzi ni hizi, zimefanyiwa mabadiliko, watu waone kabisa. Na hata ukitazama masanduku kama haya, mtazamaji, kama hili sanduku tangu mwanzo linaingia, samani, kuna maofisa bwana, majina ni nani?
Mimi kwa jina naitwa Overblessing Anderson Msuya.
Naitwa Martina Magaula.
Hivi vidude vyekundu vinafanya nini kwenye haya masanduku?
Kazi ya hivi vidude vyekundu kitaalamu vinaitwa lakiri. Kazi yake ni kwa ajili ya kufungia masanduku. Baada ya zoezi la upigaji kura kuisha, vinachukuliwa hivi vinafungwa, alafu baadaye sasa ndo mawakala wanakwenda wanaanza kuhesabu kura.
Kwa hiyo baada ya kupigwa kwa kura, kabla hazijafungwa, haya maboksi yanahamishwa kidogo, yanapelekwa chumbani, yanajazwa kidogo kura, alafu yanakuja yanafungwa, ama yanafungwa mbele ya macho ya wote wakiona.
Hapana, baada ya zoezi la kupiga kura kukamilika, mawakala wakiwa katika chumba cha upigaji kura, kila kitu kinafanyika kwa uwazi. Wanakuwa bado wapo kwenye chumba, kwa hiyo wanashirikishwa katika kila hatua, na kabla hawajaanza zoezi, kuna fomu namba 16 ambayo wanapaswa kujaza kuonyesha kama wanalizika au hawajalizika na mchakato mzima. Kwa hiyo kama wakishamaliza kujaza, ndo zoezi la kuanza kuhesabu kura linaanza.
Basi watazamaji, mje tu katika banda hili la Tume ya Uchaguzi muweze kuona hizo kura zitaibiwaje wakati mawakala wenu wote wanashuhudia kile kinachoendelea. Tunaendelea na kipindi hiki maalum cha kutembelea banda la Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwenye Maonyesho ya Nane Nane hapa mjini Morogoro. Bado tuko kwenye banda hili la Tume ya Taifa ya Uchaguzi na kuna bango moja zuri sana limeandikwa maadili ya msingi: uwazi, uwajibikaji, weledi, uadilifu, ushirikishwaji na kutopendelea. Mkija kwenye banda hili la Tume ya Taifa ya Uchaguzi, yote hayo mtayaona kwa vitendo, kwa matendo na kauli. Na kuna ofisa mwingine atanitambulisha jina.
Mimi naitwa Rose Malo, ni mkuu sehemu ya elimu ya mpiga kura.
Rose Maro, hivi vitabu mmekuja kufanya maonyesho ya vitabu, mnataka kufungua maktaba au nini? Kwa sababu watazamaji, kuna vitabu na vitabu na vitabu vinakuja kufanya nini kwenye banda la Tume ya Taifa ya Uchaguzi?
Asante ndugu mtangazaji, kama unavyojua lengo letu kubwa ni kwa ajili ya kuelimisha wapiga kura ambao wakulima ni kati ya wapiga kura wetu pia. Hapa tumeandaa machapisho mbalimbali, mfano katiba ya nchi ambayo sisi tume tunaendesha shughuli zetu kwa kuzingatia katiba ile. Pia kuna sheria mbalimbali ambazo pia tume tunazizingatia wakati wa kuendesha uchaguzi. Tunazo pia taarifa mbalimbali za uchaguzi kuanzia taarifa ya uchaguzi mwaka 2005, 2010, 2015 na pia tuna machapisho mengine. Haya tumeyaleta hapa ili wananchi ambao ni wapiga kura wanaweza kusoma na kuangalia tofauti ambavyo tume imekuwa ikipiga hatua katika kuendesha chaguzi zake. Utaona kuna tofauti kati ya uchaguzi mwaka 2005, mwaka 2010, mwaka 2015. Tunaenda tukiadvance katika jinsi ya kuendesha uchaguzi, na haya yote yamekuwa yakionyeshwa katika hizi taarifa zetu za uchaguzi, kwa sababu huko utakutana na changamoto ambazo tumekuwa tukikumbana nazo na ambazo utaona katika taarifa ijayo tulivyozifanyia kazi zile changamoto na kuimprove zaidi katika uchaguzi. Na hata mpaka 2015 tumeandika changamoto tulizozipata, tunategemea katika uchaguzi wa mwaka 2020 tutazifanyia kazi ili kuweza kurekebisha, kwa hiyo tutakuwa pia na taarifa bora zaidi ya mwaka 2020.
Naitwa Rafiki Kiravo.
Asante sana.
Eh.
Mimi naitwa Veronica Molel, ni afisa kutoka Tume ya Taifa ya Uchaguzi.
Ndani.
Hapa ndani tupo kwa ajili ya hivi ni vipeperushi ambavyo vinatuelezea jinsi ambavyo tunafanya shughuli zetu za uchaguzi, hatua zile muhimu ambazo zinafanyika. Kwa mfano kwenye kuteua kuna mipaka ya ile ya majimbo, Jinsi ya kuteua madiwani na wabunge, uteuzi wa marais. Tuna miongozo ya wapiga kura, jinsi ambavyo wanatakiwa kufanya, utaratibu wanaotakiwa kufuata kwenye kupiga kura. Tuna vitabu pia vyenye maelekezo kwa vyama vya siasa wanatakiwa wafanye nini wakati wa uchaguzi mkuu. Tuna vitabu vingine pale vinaonyesha uchaguzi mkuu na maswali yaliyojitokeza wakati wa uchaguzi mkuu. Pia tunavyo vijitabu pale ambavyo vinaonyesha ni nini ambacho wanatakiwa wafanye wadau wetu ambao ni wadau wa uchaguzi. Yeah.
Mimi naitwa Hamidu Mwanga, ni mwanasheria wa serikali mwandamizi, na kazi yangu hapa mimi, kama unavyojua, uchaguzi ni sheria. Kwa hiyo ili tuweze kufanya uchaguzi ambao ni huru, haki na wa kuaminika, ni lazima tuhakikishe kwamba tunazingatia sheria zilizotungwa na Bunge, ikiwepo pia Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo unachokiona hapa, hivi vipeperushi pamoja na maelekezo mengine ni maelezo ambayo ni ya kisheria, lakini yamewekwa kwenye lugha nyepesi kidogo, ili mtu akisoma aweze kuelewa. Na nadhani Mr. Mayalla unajua ni mwanasheria, unaelewa lugha ya sheria ilivyo ngumu. Sasa tunachokifanya hapa ni kwamba kwa leo ambapo tunakutana na wakulima wenzetu ambao ni wadau wetu wakubwa wa uchaguzi, basi tumeandaa vipeperushi na maelekezo mengine ili kuwasaidia katika kusoma na kuelimika zaidi kuhusiana na masuala mazima ya uchaguzi.
Hapa watazamaji, niko katika eneo lingine ambalo sasa ndio unaona mitambo hiyo, mashine imeandikwa BVR Tanzania. Kuna ofisa atanitambulisha jina lake.
Mimi kwa jina naitwa Overblessing Anderson Msuya. Ni mtaalamu wa mfumo ya kijiografia, kwa Kiingereza inaita GIS, Geographic Information System, lakini pia ni expert wa BVR.
Hii BVR sasa hapa imekuja kufanya nini? Nataka kuonyesha watu namna ya kujiandikisha nini wakati wa kuboresha.
Hii BVR tunaonyesha watu jinsi gani ambavyo mpiga kura anaweza kujiandikisha na ni jinsi gani ambavyo ilivyo rahisi kwa ajili ya kujiandikisha na taarifa zake zinawekwa vipi na zinafikishwa vipi katika kama kwa ajili ya kutengeneza daftari, kwa sababu watu wengi bado wanakuwa na maswali mengi, wanajiuliza kwamba hii BVR imekuwaje na kwa nini hawakuiona kwa wakati wa kupiga kura. Basi tunajaribu kuwaeleza ni jinsi gani inafanya kazi na imeadd value gani katika uchaguzi ukilinganisha na miaka ya nyuma. Kwa hiyo tunajaribu kuwapatia hiyo elimu.
Pia watazamaji, mkiingia kwenye banda la Tume ya Taifa ya Uchaguzi, pia mtaweza kuona taswira mbalimbali za baadhi ya mambo ya uchaguzi uliopita. Mnaweza mkaona ile kutangaza matokeo, ile ripoti ya uchaguzi, wakurugenzi wa Tume ya Uchaguzi waliokuwa wenye viti wa Tume ya Uchaguzi na mambo mengine mengi kwenye banda hili la Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Kabla ya kumaliza basi kipindi chetu, niwarudishe kwa mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, Jaji mstaafu Damian Lubuva, atoe wito maalum alafu tuagane. Kwa kumalizia sasa, kama mwenyekiti wa tume, una wito gani kwa wadau, wananchi wa kawaida na wale watu wa vyama vya siasa na wapiga kura kuhusiana na Tume ya Uchaguzi?
Asante. Kwa vyama vya siasa, kama kawaida ni wadau wetu. Ningezidi kuendeleza tu wito wangu kwao ni kwamba waendelee kuwa na imani na Tume ya Uchaguzi. Mbali ya mfumo wa uteuzi wa makamishna, lakini wawe na imani na Tume ya Uchaguzi, kwa sababu Tume ya Uchaguzi inafanya kazi kwa mujibu wa sheria bila kupendelea mtu yeyote. Na hilo ni dhahiri kwamba tumetangaza matokeo ya wabunge. Pale ambapo wabunge wameshinda tumewatangaza bila kujali ni chama gani. Vivyo hivyo kwa waliogombea nafasi nyingine zozote zile, kama wamepoteza sio kwamba tume imependelea, hapana. Kwa hiyo waendelee kuwa na imani na sisi, na sisi tutafanya kazi yetu vizuri. Kwa wananchi, natoa wito kwamba tunapokuwa na matukio kama haya, maonyesho kama haya, watumie nafasi hiyo kuweza kujua zaidi juu ya kazi za tume kwa ili waweze kufanya kazi kwa kuiamini tume. Bila kuaminiwa na wadau inakuwa kazi inakuwa ngumu. Kwa hiyo tuendelee kuamini tume yetu ambayo imefanya kazi zake kwa vipindi vyote tulivyoanza tangu tumerudisha mfumo wa vyama vingi. Hii ni uchaguzi wa tano. Tunafanya kazi hivyo hivyo, wazidi kutuamini, na sisi ni imani yetu kwamba kwa huku mbele ya safari maonyesho ya aina hii yanapotokea, kadri hali itakavyoruhusu tutashiriki. Nadhani ndio wito wangu kwamba waendelee kuwa na imani na tume, na tume tutafanya kadri tunavyoweza na kadhalika. Kwa hiyo nisingependa kurudia rudia lile lile tu kwamba waamini kwamba tume ni huru.
Kwa matokeo yake watupe judgment kwa kutokana na matokeo yetu. Wabunge wote wa vyama mbalimbali wametangazwa na tume hii. Ndivyo hivyo hivyo hata kwa wagombea wa nafasi nyingine nje ya ubunge. Kwa hiyo nadhani wito wangu kwa wa Morogoro, kipindi tutakachokuwa hapa wiki hii, watu wetu wapo hapa, waje wajifunze zaidi juu ya tume ambayo imekuja kwao Morogoro.
Asante sana jamani, na kwa wito huo kutoka kwa mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi Jaji mstaafu Damian Lubuva, tunafikia mwisho wa kipindi hiki maalum cha Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwenye maonyesho ya wakulima ya Nane Nane hapa Morogoro. Asante sana.
Asante sana.
Asante na kwaheri.